Haya, sawa sawa.
Number 3, Test of time.
Test of time.
Jaribio la wakati. Kitabu cha Mhubiri, the book of the preacher, Ecclesiastes.
Hiyo ndio Ecclesiastes. Ehe.
Isn't it Ecclesiastes?
Ecclesiastes. I tell you, yeah.
Ecclesiastes. Hawa watu walijua natuletea Wakenya hii kweli. Najua Waluhya watasema Ecclesiastes.
Ecclesiastes.
Ecclesia.
Eh.
Kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 3 mstari mdogo wa 11.
Mm. Yeah.
Biblia inasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Mm.
Tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hadi mwisho.
Mm. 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 Okay.
Ya Kiingereza inasema kwamba God has fashioned all things beautiful at his own appointed time.
Mm. Yeah.
Yaani inamaanisha kwamba Mungu ametengeneza vitu vyote kuwa vizuri kwa wakati wake.
Mm. Ndio.
Dadangu, acha nikuambie, kuna kitu watu wameshindwa wamesahau hapa.
Mm.
Watu hawana uvumilivu, hawana subira, hawana ile hali ya kumngojea Mungu atende kwa wakati wake.
Mm.
Kuna mtu anataka, okay, kuna Mungu ambaye anafanya miujiza, sikatai.
Ndio.
Kuna watu wengine unapata Mungu anafanya miujiza saa hizi hapo hapo, mwingine anafanya baada ya muda kidogo, maana yeye ni Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kama ningekuwa mganga ndio ningekuambia inafanyika hivi na ni hivi na ninakatalia hapana.
Mm. Ndio. Hapa kwa hapa.
Exactly. Lakini sasa kwa vile tunaamini Mungu, tunangojea Mungu afanye kwa wakati wake. Na unajua kuna kitu kimoja ambacho kiko katika sehemu ya ile kazi ya Yesu Kristo alimaliza.
Eh. Mm. Mm.
Yesu kabla hajakufa aling'olewa ndevu, alivutwa ndevu zikang'oleka. Unaweza pata I think Isaiah 50 ama 56 pale.
Mm. Mm.
Ndevu zake zikang'oleka. Ndevu inasimamia ukomavu.
Yeah.
Na kuna
Mm.
vitu ambavyo Mungu hawezi akakupa mpaka ufikie ukomavu fulani.
Huh?
Kuna level kabla haujakomaa, Mungu hawezi akakupa vitu vingine.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wakati Mungu anataka usubiri, ungojee wakati ukomavu ufike, haimaanishi kwamba amekunyima.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema kwamba ndoto huwa kwa wakati, na kwa wakati ufaao itakuja kutimia.
Mm. Mhm. Mm.
Ijapokuwa inachelewa, itatimia.
Itatimia. Yes.
Inamaanisha kwamba Mungu anakupa mtihani pia wa kungojea, wa kusubiri. Hakuna mtu ambaye hasubiri.
Mm.
Dada yangu, huwezi kuchukua maji na uweke unga na vyote uweke pamoja kwa meko wakati huu unaanza kukoroga ndani kama unapika ugali.
Mm.
Haiwezi iva.
Mm.
Kwa nini? Lazima usubiri maji ichemke.
It is a process.
It's a process. It's a process. And after every process unapata kwamba imekufanya kuwa bora zaidi. Kuna watu walikuwa na hasira kila wakati, hasira inatokea nini? Kuna mwingine because anaona umenunua gari, na hii inakuja kwa wachungaji kwanza, wahubiri.
Yeah. Mhm.
Because unaona Pastor so and so amenunua gari akihubiri.
Mm.
Sasa wewe umeanza kuhubiri last year, bado kuna watu 20.
Mm. Mm. Ndio.
Unataka pia mpaka uendeshe gari.
Ehe.
Umeanza kuburden watu.
Ehe.
Kila mtu atoe 200,000.
Ah, ndio.
Kila mtu sijui afanye nini. Unakopa madeni, unakopesha washirika madeni.
Mm. Si ndio?
Watu wanabebeshwa mizigo, alafu unawathreaten, unawatisha mkitoroka bila kutimiza hii ahadi, sijui zitafanyika namna gani.
Mm. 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 Hamutawahi pokea chochote.
Hamtawahi pokea chochote. Exactly, that's the same thing. Listen, walking, kutembea kwa miguu bila gari doesn't mean you are not anointed.
Yeah.
You are still anointed. Ni wakati wa Mungu bado.
Mm. Kuwa na subira.
Kuwa na subira.
Na hapa ndipo tunasema wachana na haraka.
Wacha haraka. Kwetu kuna msemo unasema kwamba mtu wa haraka haraka huungua meno.
Mm.
Unataka kwenda kuonja viazi na haujaacha kikapao ujue kama ndio ujue kama kimeiva, unatoa tu hivi unaweka kwa mdomo, utatupa nje.
Mm. Mm.
Itakuchoma meno. Kwa hivyo kila mpenzi ambaye anatusikiza leo, Mungu anakuita kuwa na subira.
Mm. Mm.
Vitu amekuahidi vitu ndio, umeomba ndio, na tumeomba na tunaamini ndio. Sasa fanya nini? Ngojea.
Ngojea.
Actually, faith means waiting.
Mhm.
Waiting, trusting that whatever I believed, whatever I prayed, and whatever I spoke to the Lord, it's about to be fulfilled.
Mhm. Abraham waited.
How many years?
Eh, miaka nyingi mpaka uzeeni sasa ndio imagine.
Hata mimi sijui kama ningeweza. Mpaka uzeeni, mpaka kila kitu kimekufa. Na Mungu anasema sasa ndio nataka kukuja.
Can you imagine?
Can you imagine that? Angalia huyu jamaa anaitwa Yusufu.
Mm.
Yusufu, Mungu alipomwambia ya kwamba utakuwa mfalme, he waited for more than 13 years to become What God has spoken to him.
Mm. I tell you.
He waited.
I tell you.
Na wacha nikwambie, Mungu akijua kwamba wewe ni mtu wa haraka, mtu wa pupa, pupa haraka, atadileisha mpaka adeal thoroughly, adeal thoroughly na uvumilivu wako.
Mm. Mm. Adil na wewe.
The day uvumilivu unaingia, can you imagine unazaa mtoto, unashika mimba leo, alafu unataka uzae with 2 weeks because una miss mtoto.
Eh. Yeah. Mm. Mm. Sasa itawezekanaje? Mm.
Itawezekanaje?
Lazima usubiri.
Kuna wengine miujiza yao ni kama mimba wamepata mimba, na hiyo unajua, hata kama ni mimba, kila mnyama ana duration yake, gestation period yake ya kufanya nini, ya kujifungua.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Time ya paka na time ya ndovu ni tofauti.
Mm.
Ndovu anakaa miaka 2, lakini akizaa hata mtoto wa ndovu peke yake hizo amezaliwa leo na bado ni strong, ni mkubwa.
Mm. Eh. I'm telling you.
Na mwingine anazaa baada ya panya, labda anazaa baada ya siku 18, na kamtoto kake ni kadogo, kana kadhaifu exactly.
Mm. Kadhaifu, kadogo kadogo.
Kwa hivyo wakati mwingine unapoona muujiza wako unakawia, Mungu amekuandalia muujiza mkubwa.
Ehe. Wow. Wow. Mm. Wow.
Wacha kukata tamaa, subiri.
Mm.
Tuko vile tulivyo.
Amen.
Mwingine ananiambia, "Pastor, nimetamani sana kuhubiri kama wewe." Najaribu lakini haijaanza leo.
Mm.
Huwezi anza leo unaanza kufanya vitu ambavyo nafanya leo.
Mm. Mm.
Nilianza kuhubiri nikiwa miaka 17 mpaka leo nikihubiri. From 17 years till today.
Imagine. Imagine.
You can count how many years.
We.
Na unasubiri.
Subiri. Amen. Asante.